Tukiachana na masuala ya BBI, mahakama ya Kibera imewapa siku 10 maafisa wa upelelezi wa kesi ya mauaji ya mfanyabiashara Caroline Wanjiku. Wanjiku amezikwa hii leo katika kaunti ya Murang'a. Wakati huo huo, mwanamume anayedaiwa kuwatuma washambulizi kumuua mwanao wa kiume kule Nyeri atasalia rumande kwa siku 5 zaidi ili kutoa nafasi kukamilika kwa uchunguzi. Rose Wangoi na maelezo zaidi.
Washukiwa wanne wa mauaji ya mfanyabiashara Caroline Wanjiku hii leo walifika katika mahakama ya Kibera wakiwa na ulinzi mkali. Mahakama imewapa maafisa wa polisi siku 10 kuendelea kuwazuia washukiwa wawili Edwin Otieno na Samuel Okoth baada ya polisi kuwasilisha ombi mahakamani. Mwili wa Caroline ulipatikana kaunti ya Kajiado baada ya kuripotiwa kupotea kwake kwa muda wa wiki 2. Gari lake lilipatikana mtaani Kawangware, kaunti ya Nairobi. Kwa kupitia mawakili wao Shadrack Mwinzi na Cliff Ombeta, washukiwa hao wawili ambao walizuiliwa waliambia mahakama kuwa hawakuwa na sababu ya kutosha kuwazuilia washukiwa hao. Hata hivyo, mahakama iliwaachilia kwa dhamana ya polisi washukiwa wawili Stephen Odor na Mercy Gitiri. Kesi hiyo itatajwa tarehe 8 Machi. Mfanyabiashara huyo wa kike aliyefariki kwa kupigwa kichwani na silaha butu amezikwa hii leo eneo la Kang'ata, kaunti ya Murang'a. Kwingineko katika eneo la Mwiga, kaunti ya Nyeri, Stephen Wagondo Kinini ambaye anadaiwa kuwalipa watu kumuua mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 32 atasalia rumande kwa siku 5 zaidi ili kutoa nafasi uchunguzi ukamilike. Wang'ondu na washukiwa wengine watano, Geoffrey Waturi, Eddie Kariuki, Charity Mushiri, James Mahinda na Raphael Wachira walifikishwa mbele hakimu mkuu wa Nyeri Mathias Okuche hii leo, ambapo upande wa mashtaka ulitaka muda zaidi kuendeleza uchunguzi. Raphael Wachira ambaye amekuwa mafichoni alikamatwa siku ya Alhamisi eneo la Pipeline, Nairobi. Kulingana na DCI, Stephen Wang'ondu aliwalipa washambulizi hao shilingi 160,000 kumuua mwanawe wa kiume Daniel Mwangi Wang'ondu. Mwili wa Mwangi ulipatikana karibu na lango kuu la nyumba yake kijijini Wendiga tarehe mosi Januari mwaka huu. Na katika kaunti ya Kericho, mwajiriwa wa kampuni ya chai ya James Finlay ambaye alitoweka wiki kadhaa zilizopita amepatikana amefariki katika hali ya kutatanisha. Mwili wa Emu Chemutai umepatikana umezikwa katika shamba la chai la Kapsongoi. Familia yake inasema alionekana mwisho tarehe 13 Februari. Rose Wangoi, NTV.